Unatazama Siri za Bongo. Natania bana. Yeah, mambo vipi? Asante sana kwa unatazama Siri za Bongo na umekuwa ukisubscribe. Tumefikisha subscribers 600, nashukuru sana, sio kitu kidogo. Ndani ya muda mfupi tu tumefikisha hayo. Sasa leo nataka tuongee kuhusiana na Aslay pamoja na Nandy. Sijui kama watu wengine mmeshtukia kuhusiana na Aslay na Nandy. Ni watu ambao wana connection kubwa sana tukiwafananisha na wasanii kama Mwana FA pamoja na Lady Jaydee wamefanya hit song pamoja, kila wakitoa kitu zinakuwa ni hits. Tukifananisha pamoja na hizo business na Sha, wakitoa kitu kinakuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuna kuwaga na couple zile za wasanii ambazo wakitoa kitu kwa pamoja, yaani wakikutana wanafanya kitu kikubwa sana. Na kwa jicho langu mimi nimeona kwamba Nandy pamoja na Aslay wanaendana sana. Kwanza ukiangalia ni watu umri wao unaendana, lakini pia vitu wanavyoimba ni vitu ambavyo yani kwenye nyimbo zao wanaonyesha yale mapenzi ya vijana, kitu ambacho kinawavutia watu wengi, hasa vijana tunaofuatilia muziki wa sasa hivi, kinatufurahisha sana. Lakini pia jinsi ambavyo wanaimba inaonekana na match sana. Kwa hiyo Aslay pamoja na Nandy wakiamua kufanya kazi nyingi, itakuwa ni watu ambao wana connection kubwa na wanafanya kitu ambacho ni kizuri sana. Nyimbo yao mpya Subalkheri, jina gumu sana lile, ni nzuri sana na imeonyesha kitu kama hicho, kama umeweza kuitazama. Lakini pia na iliyopita, vyote vilikuwa ni nyimbo moja hatari sana, na zimethibitisha kwamba watu hao wana connection kubwa sana. Asante sana kwa kutazama video hii, na kama unahitaji kutazama video zingine zitakazokuburudisha, tafadhali subscribe Siri za Bongo ili uweze kupata vitu vingi na vitu vizuri kutoka hapa Jiachie TV. No, sio Jiachie TV, nimezoea. Nilikuwa nafanya kazi Jiachie TV na imenichanganya sana. Kutoka, narudia tena, subscribe Siri za Bongo. Mpaka siku nyingine tena, na video zinazofuata ni kwa ajili yako. Tafadhali naomba uzitazame.